Tunasema the day of anointing ni kumaanisha nini? What do you mean? Mtu akikwambia today ni siku ya anointing. Kuna wengi wanasema mimi nitabarikiwa, nitainuliwa, nitamiminiwa mafuta na milango itafunguka. Kuna wengi wanasema nitaondolewa from one level to another. Kuna wengi wanasema nitawekwa crown. Hayo yote si mabaya, kwa sababu Biblia inasema wakati wafalme walikuwa wanapelekwa katika State House, walikuwa wanamiminiwa mafuta.
Amen.
Kumbuka vile Samuel alielezwa aende nyumba ya Jesse amumiminie Daudi mafuta. Na Daudi alipomiminiwa mafuta, kuna mambo yalitendeka.
Amen.
Hata kama adui zake walimkimbiza hawakumweza, kwa sababu he had a special anointing.
Amen. Amen.
Na anointing ni kusema wewe uko katika ukuta wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hicho ni kitu cha kwanza wale wanaandika. Anointing means umezingirwa na ukuta. There is a wall around you.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati tunasema there is the day of anointing, na tunasikia kuna wale ambao walikuwa wafalme kama Daudi na wakamiminiwa mafuta, hata Saul akamiminiwa mafuta na wafalme wakamiminiwa mafuta. Wakati wafalme wetu hapa wanaenda Kasarani na wanamiminiwa mafuta, they move from one level to another. Huyo mtu hakui ordinary person anymore. Tuko pamoja? Huyo mtu hakui mtu wa kawaida, hakui mtu wa kawaida. Wakati tunamiminia hekalu mafuta, wakati tunamiminia altar mafuta, hiyo hekalu ni kumaanisha imezingirwa na ushindi wa Mwenyezi Mungu, imezingirwa na ukuta wa Roho Mtakatifu, and demons cannot come.
Amen. Amen.
Glory to God. Wakati unaingia katika nyumba yako kama siku ya leo ambao unachukua mafuta na unamimina mafuta katika kila kona, it means no arrow. Hello?
Hello.
Hakuna arrow ya yule muovu ambayo itapenya katika hiyo nyumba.
Amen.
Glory to God. Na siku ya leo wale walio katika CLM, we are moving to another level.
Amen. Amen.
Sijui ni mambo gani ambayo yamekufinyilia, sijui kama wewe finance ni shida, sijui kama marriage ni shida, sijui kama kazi ni shida, lakini siku ya leo we are going to break the yoke. Glory to God. Si mnapigia Bwana makofi. Biblia katika kitabu cha Isaia 10:27. 10:27 inasema nini? Inasema Waisraeli walikuwa na burden, walikuwa na mzigo. Tuko pamoja? Waisraeli walikuwa na mzigo, a burden. Unaona hilo jina burden, underline the word burden.
Burden.
Hello? Ni burden ya aina gani? Ni kwa sababu walitolewa katika nchi ya utumwa, wakapelekwa katika nchi ya ahadi, lakini yule muovu, hello, yule muovu akaingia, kama vile Yesu alisema ngano ilipandwa vizuri, lakini asubuhi kukakuwa na magugu. Yule muovu akaingia na wakaanza kuabudu miungu. Sasa walipokuwa wakiabudu miungu, Mungu akawahamisha na akawapeleka katika nchi za kigeni. Wale ambao walipigana nao sasa wakaanza kuwatawala, wakawawekelea mizigo mizito, mizigo mizito ya ushuru, mizigo mizito ya kufanya kazi bila malipo, mizigo mizito ambao hawangeweza kufaulu. But God promised one thing, that a day is coming.
Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
Siku inakuja kama siku ya leo.
Amen.
Siku inakuja ambao hiyo mizigo mizito nitaiondoa kwa mabega zenu.
Amen.
Hiyo mizigo mizito I will remove it. Glory to God.
Amen.
Katika utawala wa kiroho, tuko pamoja? Katika utawala wa kiroho, mizigo hiyo mizito haikuji tu kama gunia ya Haikuji kama gunia ya makaa, haikuji kama gunia ya chumvi. Tuko pamoja? Inakuja na minyororo. Shetani anakuwekelea mzigo na anaufunga na nyororo, anaufunga na nyororo. Hiyo ndio inaitwa yoke. Mnaona ng'ombe zikilima, mnaona punda zikilima, kuna kitu kinawekwa kwa shingo, hata ikitaka kutoka haiwezi kutoka. Yule amepanda hako kagari, hata wale wanachota maji na kupelekea watu maji, akipanda hako kagari anaweza piga hiyo punda na isitoke, anaweza ipiga na ivumilie, kwa sababu it is under the yoke. Vile vile mzigo ukiwekelewa juu yako, mzigo wa finance, mzigo wa umaskini for example, mzigo wa ugonjwa, unajaribu kuomba, unajaribu kwenda mlimani, unajaribu lakini bado hutoki kwa sababu kuna yoke katika your neck. Tuko pamoja? Kuna watu ambao wanajaribu kwa sababu wanajua there is something. Katika kwetu kuna makaburi, na hiyo makaburi ni kansa, watu wanakufa na kansa. Kuna makaburi kwetu, kuna makaburi, watu wanakufa na diabetes, watu wanakufa na diabetes. Katika kwetu hakuna mtu anayepeleka gari. Katika kwetu kuna ulevi, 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 ulevi. Katika nyumba yetu kuna hii, kuna hii, kuna hii, na unajaribu kuomba lakini bado shetani ameng'ang'ana. Bado shetani ameng'ang'ana, na kuna kitu amewekelea kwa shingo yako. Hicho amewekelea kwa shingo yako kinaitwa the yoke of the enemy, na Mwenyezi Mungu anaita the burden. Tuko pamoja? Mungu akasema kutafika pahali hiyo burden itainuliwa, itainuliwa itoke juu ya bega zako. Hakuna mtu mwingine anaweza kuinua, hakuna mtu mwingine anaweza kuinua hiyo burden isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Halo, tuko pamoja? Nataka kuwapeleka pole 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 ili tusikizane. Alafu the Bible says their yoke from your neck. In that day their burden will be lifted from your shoulders, their yoke from your neck. The yoke will be broken. Unaona kitu hicho kinaitwa broken. Hiyo ndiyo sasa nataka tuzungumze. Hiyo neno broken, hiyo neno kuvunja ni neno la maana sana katika ulimwengu wa kiroho. Ni neno kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Wakati mfalme anamiminiwa mafuta, ule utu wa ordinary, ule utu wa kiutu unavunjwa na anapelekwa katika ngazi ingine. Are we together? Wakati wa Israeli, the yoke was broken, and it was broken by God himself. They waliwekwa huru na sasa adui hawezi wakaribia. Adui hawezi kukaribia because hiyo mafuta imevunja nira. Glory to God. Na sasa ninajua mnajua hali ya broken. Sasa turudi katika kitabu cha Matthew, Mark chapter 14. Mark chapter 14. Mark chapter 14. Glory to God. Nataka tusome hii vizuri alafu tuitafsiri. While he was in Bethany. Nataka uweke kwa Kiswahili injinia, alafu Pastor Reverend Machanga nisaidie kusoma. Pelekea Machanga hiyo. Weka kwa Kiswahili. Soma polepole the first.
Amina. Nitasoma katika kitabu cha Marko 14 kifungu kidogo cha 3.
Wacha niulize, Marko iko wapi? Old Testament? Kitabu cha ile kitabu cha kile Agano Mzee, Agano Jipya. Oh.
Mathayo, cha pili ni Mark. Tuendelee.
Amina. Tutasoma katika imani. Marko 14 kifungu cha 3. Naye alipokuwapo Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha maharamu ya nardo safi ya thamani nyingi, akakikunja kibweta, akakimimina kichwani pake.
Aha, kaa chini kwanza.
Amen.
Biblia inasema Yesu Kristo mwana wa Mungu siku moja alialikwa katika sherehe, kama vile mimi na wewe tunaenda katika sherehe, kama mimi na wewe tunaenda katika harusi, kama mimi na wewe vile tunaenda katika siku Christmas. Na ilikuwa katika nyumba ya mtu mmoja, a Pharisees, alikuwa anaitwa nani? Simon Muko. Glory to God. Wafarisis kwanza walikuwa nani? Katika Biblia, the Old Testament, kulikuwa na vikundi viwili. Kikundi kimoja kiliitwa Pharisees na kingine kiliitwa Sadducees. Sadducees walikuwa politician. Walikuwa wale ambao walijiinua na politics. Politics za Israeli na politics za Waroma. Na walikuwa wanachaguliwa katika the committee ile kubwa kubwa. Na Pharisees nao walikuwa wanani? Hayo mambo mawili lazima ujue. Ati Pharisees walikuwa ni watu wa dini. Pharisees walikuwa ni watu ambao walikuwa wamesoma kitabu cha Musa na wakakiweka kama memory. Walikuwa ukiwauliza verse hii anakuambia iko wapi. Ni kama sasa vile Waislamu, ukiwa mtoto mdogo unaingizwa madarasa na unasoma unasoma unasoma, unaimba Kurani kama wimbo. Tuko pamoja? Sasa Wafarisis walikuwa ni watu ambao they are doctrinal, ni watu ambao they have the doctrines of Moses. Tuko pamoja? Na hawa walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajua sheria za Musa, walikuwa wanajua kitabu cha Agano, the Old Testament. Na hao ndio walibishana na Yesu kwa sababu walijua wewe husemi mambo ya Musa, wewe husomi mambo ambayo ni ile tunajua katika Biblia. Are we together? Sasa tuingie undani kabisa. Tuko pamoja? Tuingie undani kidogo. Na huo undani kidogo ni mafuta ya anointing, inaitwa pure nard na Kiingereza. Nataka tuingie hivyo ili ujue tuko wapi. Waisraeli waliweka vitu viwili. Waisraeli waliweka vitu viwili. Katika kuna mawe ambayo yalikuwa ni mawe ya muhimu. Na hiyo mawe ya muhimu yalikuwa naitwa alabaster stones. Are we together? Alabaster stones ni kama sasa mawe ambao katika Kenya ukienda eneo la Kisii unakuta mawe ingine ni special na inakorogwa ndani, inawekwa kashimo, na hiyo mawe unaweza weka kitu, unaweza weka maua, unaweza weka chumvi, unaweza weka vitu kama hivyo. Kwa hivyo kulikuwa na mawe ya maana sana, mawe ambayo ilizidi dhahabu. Na hiyo mawe ilikuwa inaendwa Kwale, wanaenda Kwale, wanachimba hiyo mawe, na hiyo mawe inachongwa vizuri kama aveso na inatengenezwa ndani kama kabuyu, na hiyo ndio ilikuwa ina reserve mafuta. Na hiyo mafuta ambayo ilikuwa inawekwa ilikuwa ni mafuta ya thamani. Tuko pamoja? Hayo mafuta hayo si ya shilingi 2. Hayo mafuta ilikuwa ni mafuta ya manukano. Hiyo mafuta ikianguka hapa, nyumba nzima inanuka. Inanuka utukufu. Sasa tuendelee ya pili. Hiyo alabaster Hiyo albasta ilikuwa ina maana kadhaa. Maana ya kwanza ilikuwa inatumika for dowry. Dowry ni wakati wa harusi. Haya, ukisoma historia ya Waisraeli ilikuwa pia inatumika na anointing ya kifalme. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakati hiyo mafuta inawekwa katika hiyo calabash ambayo inaitwa alabaster, mafuta hayo haikuwa mafuta ya shilingi 2. Ilikuwa inamiminiwa katika kabegu kadogo ambao kalitoka nchi ya Asia. Hiyo nchi ya Asia ilikuwa inamea ni kama nyasi, na hiyo mafuta inatolewa hiyo ilikuwa kufikisha kakombe kamoja ilikuwa ni miaka na ni miaka na ni miaka. Inamiminiwa, inamiminiwa kama mafuta, ilikuwa na mkato mzuri. Sasa sikiza, wakati msichana amezaliwa, tuko pamoja? Wakati msichana amezaliwa, alikuwa anachukuliwa na wazazi wake, anaonyeshwa pahali ambapo ataenda kuchuna hiyo matunda, na hiyo matunda anaimiminia kila uzao matunda. You know, a season. Kuna season ya matunda, sio hivyo? Anaenda anachuna, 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 alafu anakaa chini, hizo mbegu anamiminia mafuta. Hiyo mafuta ilikuwa mafuta ya dhamana. Anapewa akiwa kasichana kadogo mpaka afike umri wa kuolewa. Tuko pamoja? Katika nchi ya Israeli walifanya hivyo na wakafanya hivyo na wakafanya hivyo. Wazazi wake wakimwangalia wanajua huyo ana bidii, bidii yake ndio ilifanya anunuliwe the size of the alabaster jar. Are we together?
Yes.
Size ya alabaster. Kuna wale ambao walinunuliwa kalbesta kadogo kwa sababu hana bidii. Kuna wale walinunuliwa albesta kubwa kama hizi chupa za maji kwa sababu huyo msichana ako na bidii. Wakati kumefika wakati wa kuolewa, sema wakati wa kuolewa,
Wakati wa kuolewa.
na ameulizwa na kijana kama dawale haijalipwa, huyo msichana alipelekwa kwa kijana na wazazi, na alikuwa sasa akipelekwa anavunja hiyo albasta. Halo? Anaivunja kwa sababu it is a form of a clay. Hiyo nyungu, hiyo kanyungu, it is ni kama clay, inaitwa nini na Kiswahili? Udongo. Anauvunja, na akiuvunja anaumiminia miguu ya yule ambaye anataka kumuoa. Huo mtarariko, huo uvumi wa mafuta unanuka sana katika hiyo nyumba. Na hiyo ndio ilikuwa, mnataka kujua? Hiyo ndio ilikuwa the value of the lady. Wakitaka kujua the value, huyu msichana ana maana, huyu msichana ana value, kama vile tunasemanga the value of the Kenya shilling, the value of the dollar, the value of the sterling pound. Ilikuwa sasa ni hayo mafuta yakimiminiwa, yamiminiwe kijana. Wazee wamekaa kando, wanapiga makofi, wanasema imevunjwa. Halo? Kijiji kizima kinasema imevunjwa. Na sasa wanakuja wanasema huyu msichana hawezi toka ng'ombe moja, hawezi toka dume mbili. Vile hii mafuta imemiminiwa kijana, huyu msichana is worthy. Sema worthy.
Wapi?
Huyu msichana is worthy so many millions of shillings.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kumaanisha value ya huyo msichana ni kama msichana amesoma PhD, ni kama msichana amefanya certificate, diploma, degree mpaka doctorate amesoma.
Kwa sababu ilikuwa inaengejiwa hivyo. Kwa hivyo msichana alianza mapema kumimina tubegu, kumimina hiyo tubegu, kumimina hiyo tubegu, mpaka sasa wazazi wake wanamnunulia kajagi. Hiyo jagi tena ilikuwa ya pesa nyingi, sio pesa kidogo, ilikuwa ya maana. Na kuivunja ilikuwa amevunja kitu cha maana, meaning amevunja usichana wake.
Amen.
Halo, meaning amevunja nini? Amevunja usichana wake. Kuvunja usichana, wale ambao wananielewa mnajua ni nini. Hello? She has broken her virginity and she has broken, hello, her life for this man. Kwa hivyo ni kitu kilikuwa cha maana. Sasa tukuje katika hiyo nyungu ambayo ilikuwa ya alabaster. Hiyo nyungu ilikuwa ya alabaster, ilikuwa na value. Na hao ambao wanaleta dowry ili waoe huu msichana walikuwa wanaangalia the alabaster, the size of the alabaster and the quantity of the oil, hiyo mafuta, na wanagauge huu msichana the value of the dowry. Tuko pamoja? Nani asielewa dowry ni nini? Amen.
Amen.
Si mnajua dowry ni nini? Ile malipo, mahari.
Mahali.
Thank you. Sasa tuko sawa? Mnaona vile mahari ilikuwa sasa inakuwa engaged. Mnaona hao msichana alikuwa anakuwa value. Mnaona vile ambapo mahari ilikuwa inalipwa kulingana na calabash ile alabaster na kulingana na mafuta ile ambayo msichana alianza kuitengeneza kutoka utotoni. Sasa tuje katika Mark 10:14:3. Naye alipokuwa Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, pahali ambapo kulikuwa na sherehe. Number one, hiyo alabaster haingeweza kuvunjwa pahali hakuna sherehe. Oh, I am praying that someone may understand. Haingeweza kuvunjwa pahali hakuna nini? And therefore huyu mama aliyevuja alitake the opportunity. Hapa kuna sherehe, I must do the needful.
Amen.
Naye nyumbani mwa Simon mkoma ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibwete cha maharumu, pure nard. Are we together?
Yes.
Huyu mama, watu wengine na wahubiri wanasemanga huyu mama aliyekuwa maraya alinunua haya mafuta na pesa za umaraya. That is a lie. Tuko pamoja? That is a pure lie. Huyu msichana alikuwa ametoka utotoni akimimina huto tubegu. Kusema alilipa, alivuja na pesa za usherati, huo ni uongo. Are we together?
Yes.
Sasa the second stage, hayo kuvunja hayo mafuta, it means to surrender yourself to the new marriage. Hakuna kitu umewacha nyuma, hakuna kitu umewacha upande, hakuna kitu umewacha huku na huku. Umesurrender to the young man. You have surrendered it totally. Na mkikosana hautarudi nyumbani na kitu chochote. Hello. Hautarudi kwenu na anything. Sikiza, hata mavazi ambao ulinunuliwa na huyo mzee hutarudi naye. Utarudi tu. Halo. Utarudi tu. Wacha niseme, naona hapa hakuna watoto. Halo? Utarudi tu na nyonyo zako. Halo? Hizo ndizo utarudi nazo. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Yes.
Sasa ukivunja hiyo alabaster, kumaanisha umesurrender, kumaanisha you have given totality.
Your totality. Bwana asifiwe.
Amen.
You have given yourself in total. Ni kumaanisha ile nyumba ulitoka, kule ulitoka, sasa hakuna maana kwako. Na umeapa, hebu nisikize, umeapa kitu kimoja. Mimi hata nikichapwa sirudi. Mimi hata nikiaibishwa sirudi. Mimi hata nikikosa mtoto sirudi. Mimi hata vijana wangu, my brothers wakija kunichukua sirudi. Yaani huko sasa umesahau. Sasa sikizeni. Hebu rudi mstari wa kwanza. Rudi mstari wa kwanza. Baada ya siku mbili ikiwa sikukuu ya Pasaka. Tuko pamoja?
Yes.
Baada ya siku ngapi?
B.
Ili siku ya Pasaka ifi.
Ifike.
Siku ya Pasaka ni nini? Siku ya Pasaka ilikuwa a ceremonial day.
Yes.
Are we together?
Yes.
Waisraeli walikuwa wana celebrate. Walikuwa wana celebrate nini? Kutoka utumwani.
Passover.
Wakati Mwenyezi Mungu aliwatoa katika Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, walisemekana wachinje kondoo, alafu kondoo kazuri, alafu hako kondoo hiyo damu wapake milango.
Amen.
Wakipaka milango, the spirit of death, sema the spirit of death, roho wa kifo akija kuua Waisraeli au akija kuua watoto wa kwanza, apite hiyo nyumba, kwa sababu already damu imepaa, already damu imepaa. Now it was a celebration. Mwenyezi Mungu, umeua wa Misri, umeua wa Misri. Wa Misri wameuawa wengi, vijana wa kwanza, hata kijana ya mfalme Farao amekufa, lakini sisi Waisraeli hujaua kwa sababu damu ilipakwa and the spirit of death ikapita. Ndio ninamwambiaga hapa katika hii hekalu, death is a spirit. Tuko pamoja?
Yes.
Death is a spirit and you can stop it.
Amen.
You can tell it shut up. Na Biblia katika kitabu cha Revelation kinasema death is a spirit ambayo itawekwa katika hell siku za mwisho, and there will be no death thereafter.
Amen. Amen.
Death ni adui na unaweza irebuke.
Amen.
Tuendelee because hiyo sio ya leo. Sasa hiyo siku ya Pasaka ambayo sasa ilikuwa ni siku ya sherehe, kuna kitu ambacho kilikuwa Mungu akibadilisha. Mungu alitaka sasa kuibadilisha from Pasaka to the Holy Communion. Na Mungu akasema hii sasa vile, hebu nisikizeni, vile mlikula nyama, halo, na mkakula na mkate na mkapaka milango damu, sasa hamutaipaka damu.
Yes. Hallelujah.
Hiyo damu mlipaka katika milango, mtapaka katika roho zenu.
Amen.
Hiyo mkate ambao mlikula ni mtanikula nini nyinyi.
Amen.
Na Yesu akasema mfanye hivyo mara nyingi ili mnikumbuke.
Amen.
Mfanye hivyo mara nyingi ili mfanye nini? Hiyo ni kahistoria kadogo, najua mmekashika.
Yes.
Sasa tuendelee kidogo. Kwa hiyo Pasaka ambao ni damu ambao Yesu Kristo aligeuza ikawa Holy Communion, ilikuwa inafanyika katika sherehe. Na siku za mwisho wa Kristo hapa duniani aliona inastahili, sema inastahili. Aliona inastahili wafanye celebration ya Pasaka, Pasaka ya mwisho, ili aigeuze iwe nao the celebration of the Holy Communion. Tuko sawa?
Yes.
Huyu msichana ambaye alikuja wakati huo wa Pasaka, wakati Yesu Kristo alikuwa na celebrate, kuna kitu alimaanisha. She meant total Wanajua vile mimi nimekuwa nikijitupa kwa kila mwanaume. Wamejua vile ambavyo nimekuwa nikifanya, na mimi nina dhambi nyingi na siwezi simama mbele za Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu nimeokoka, the only thing I can do is to surrender my life to Jesus. Sema amen. Chochote ambacho, kumbuka haya mafuta alikuwa akibebwa anamiminia katika alabaster. Alikuwa anamiminia mafuta katika alabaster, na siku yake akaona badala ya niolewe. Halo? Badala ya niolewe, wacha niolewe na Kristo. Halo? I need salvation and I need total surrender. Tuko pamoja? Ndio Yesu akasema kitu kimoja. Whatever this woman has done, kile ambacho huyu mwanamke amefanya kitaandikwa katika kitabu. Kitaandikwa in the book of memory. Watu wengi hawakuelewa kwa nini Yesu alisema itaandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Ni kwa sababu that lady, maisha yake kutoka utotoni, nguvu zake na hekima zake na kazi zake za kumiminia hayo mafuta imeishia hapo. Halo? Imeishia hapo. It is a total surrender. And when you do the total surrender, when you do the total surrender, hata wazazi umewanyima kile ambacho walikuwa wapate as a dowry. Halo? Hata umejinyima, ni kama umesema mimi sitaolewa tena, I have been married by Christ. Kwa hivyo kile huyu msichana alisurrender, it is so much value. Kile ambacho alisurrender, it is so much valuable that you cannot measure. Hello, are we together? Kile alijitolea, akavunja, alipovunja na hiyo mafuta ikamiminika katika miguu ya Yesu na akaipaguza na nywele na kichwa cha Yesu. Yesu aliinterpret in a different manner. Alisema, wachaneni na yeye, amenihifadhi. Halo? Ni kama mtu ambaye ameenda mochari na amepakwa ile mafuta ambao hawezi kuoza. Amen. Sasa sikiza, Yesu alisema vile huyu amefanya. Halo? Wakati ninatayarishwa kwenda katika msalaba. Halo? Amesurrender totality katika maisha yake, katika everything she has surrendered in totality. And she has given what she owed. Kile ambacho wazazi walikuwa wanategemea, kile ambacho alikuwa anategemea kwa Bwana, kile ambacho kilikuwa kinategemewa kwake, amekisurrender. That is Jesus akasema, today whatever she has said done will be written in the book of memory.
Amen.
Kuna kitu ambacho unaweza kufanya hata mbingu litingizwe.
Amen.
Tuko pamoja? Kuna kitu ambacho unaweza kufanya hapa ulimwengu hata mbingu lifungue macho liseme ni nani huyu. Sasa stage ya mwisho, wale watu ambao walikuwa katika kikao hicho walijuaje ni mafuta ya gharama? Tuko pamoja? Walijuaje ni mafuta ya gharama? Walijuaje it is a pure nard? Hiyo nyasi ilikuwa pure nard, ile ambayo ilikuwa inachunwa huitwa tumatunda. Ni kwa sababu ya this mnuko, inaitwa smell. The scent, yes. Ni kwa sababu ya huo mnuko. Sasa sikiza, ukienda katika hii Nairobi na ukae chini pahali kuna wamama na sana sana Waislamu, na sisemi mubadilike muwe Waislamu. Halo, ukikaa hapo utasikia kaharufu kamarashi.
Hiyo shelf kuna marashi ambao ni ya 10 bob, kuna marashi ambao ni ya 100 bob. Nikaambiwa hebu nenda hapo mbele kidogo mzee. Halo, nikaangalia nikaona kuna marashi ya 10,000, kuna marashi ya 300,000, 300,000, kuna marashi.
Yes. Yes.
Halo, kuna marashi even ya milioni.
Yes.
Na hiyo ikibrekiwa alabaster ikibrekiwa hapa kuta mnuko utatetemeka mpaka kule barabarani.
Yes.
Hiyo harufu ambao ilionekana katika kikao hicho ilitabaa. Halo, ilitabaa mpaka watu wakajua, oh, hiyo ni gani? Wazee walikuwa wamezoea mafuta ivujwe, na wazee walikuwa wanajua ni mafuta gani itavujwa katika hii ndoa. Ndio wanasema walisikia wivu. Halo, walisikia wivu wakasema, afadhali hii mafuta ingeuzwa, afadhali ingeuzwa ili isaidie maskini. Lakini sio maskini walitaka kusaidia. Halo, sio maskini walitaka kusaidia, walitaka waweke kitu mfuko.
Yes.
Halo, kuliko wazee mambo mengi haipotei. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiza, Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
There is something in you. Kuna kitu ndani yako that you want to break today.
Yes.
There is a curse that has been following you since the day of birth. There is an issue that has been a problem ambao kutoka utotoni mwako umekuwa nayo kutoka ulipokuwa katoto. Hiyo kitu umekuwa nayo kama Daudi, na sasa wewe uko mtu mzima, and still katika mabega zako the yoke is still there. The yoke is still. Kwenu watu wanakufa na kansa, na uliona hiyo watu wakikufa na kansa ulipokuwa kijana mdogo, na sasa wewe ni kijana mkubwa na hujui kaburi next ni ya nani. Halo? Hujui kaburi ambayo inakuja next ni ya nani. Umeona katika ukoo wenu, halo, fedha, hata wale wanafanya kazi wakishika fedha, wengine ni walevi, wengine fedha haziwasaidii, wengine wanafukuzwa makazi, wanaambiwa sasa kazi yako imeisha hapa. Kuna wengine wanaambiwa asubuhi mapema, sasa wewe kazi yako imeisha, and you don't know why. Na unasema hata fulani, hata fulani, hata fulani alifukuzwa. Thursday nilipigiwa simu katika kikao hiki, nikapigiwa simu mhubiri mmoja, na mnamjua, sitaki kusema kwa sababu mnamjua. Akasema mimi nataka tuombe pamoja kwa sababu I want to get married. I want to get married, lakini wacha nikwambie kuna shida katika ukoo wetu. Wale wote ambao wanaitwa Wambui, wale wote ambao wanaitwa Wambui, hakuna ameolewa. Hata akiolewa anamaliza mwezi mmoja anafukuzwa, anamaliza mwezi mmoja. Kwa hivyo kwetu hata mimi niko na mtoto, na tulikuwa tumependana na huyu kijana sana, lakini niliposhika mimba na akasikia nimezaa, alisema mtoto si wake. Nikajua tu ni ile ile, ni ile ile. Halo, kuna vitu katika ukoo, lakini ni lazima zivunjwe siku ya leo.
Amen.
They must be broken.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Lazima zivunjwe. Glory to God.
Amen.
Kuna watu hata wengine wako hapa katika geti zao, kama ile geti Haipanui kwa sababu kile kikubwa kinaweza pita hiyo barabara ni baiskeli. Halo, ni baiskeli. Hata wakisikia nduthi imeingia, wote wanatoka mpaka watoto kuangalia ni nani ameingia. Wakisikia kagari kameingia wanatoka. Halo, unaona watoto wakiipapasa. Halo, watoto wanaipapasa kwa sababu hii ni kitu kigeni. Tuko pamoja? That one it is a yoke and we are going to break it. Vile huyu msichana alibreak akasurrender, akasahau the past, akaanza safari upya. Today we are going to break the yoke of the enemy. Praise the name of Jesus. I thought people would clap. Niliwaambia nilisomea hesabu miaka 7. Na niliposomea hesabu miaka 7, kuandikwa pahali niliandikwa katika Municipal Council, ilikuwa inaitwa Municipal Council. Saa siku hiyo nilikaa miaka 20 sijapata madaraka, sijapata nini. Naona wale tulisoma nao wanakuja wanakuja wanakuwa my bosses. But one day, hello, one day, sema one day, at the fullness of day, glory to God, the alabaster was broken. One day the alabaster was broken. Na ilipogongwa ikavunjwa. Halo? Ilipogongwa ikavunjwa, madaraka sasa ilianza kuja. Mpaka nauliza nitachukua hii au nitachukua hii. Ingine naipiga mateke, ingine nasema welcome. Glory to God. Kwa sababu God can break the alabaster jar. The question is, swali, value ya alabaster jar ulio nayo, what is the value? Hello? Kama yule msichana anataka kuolewa na value yake inakuwa measured with the oil in the alabaster jar. What is your value before Christ? What is your value before Christ? Katika hili kanisa tunasema everybody is, usidanganywe na mtu, everybody is somebody. Your value is not my value. Hello? Tuko pamoja? My value is not your value. The way that God values you is not the way he values me. Kila mtu ana maana yake. Kila mtu alizaliwa with a value. And if only you can get your value, you can be a millionaire. If only you can get your value today, you can move 50 steps ahead. I know you are valuable. Najua kila mtu ni wa maana katika hii hekalu. Najua kila mtu ni wa maana katika hii hekalu. Uwe ni kijana, uwe mzee, uwe ni msichana, uwe ni mama, you are a valuable tool before God. The Lord says, sasa nikufunulie siri. Katika kitabu Mwenyezi Mungu alitazama akasema, ni nani nitatuma? Ni nani nitatuma? Meaning anybody can volunteer. Anybody is of value. Anybody is of value. Isaia akasema, nitume, lakini midomo yangu iko chafu. Halo, hiyo midomo kwa sababu iko chafu ndio tunachafua. Tuchafue na mafuta, na hiyo mafuta isafi. Tuko pamoja. The way I break the alabaster jar, we are going to break everything that has been a chain in your life. Kuna watu wengine, halo, tuko pamoja nikimalizia. Kuna watu wengine, allow me to sip some water. Kuna watu wengine ambao kwao there is a black sheep. Are we together? Kuna watu wengine ambao hakukosi a black sheep.
Na aina nyingi. Wacha niweke microphone chini tuzungumze. Bwana asifiwe sana. Nikaribie tuzungumze. Hapa katika hii plot kulikuwa na mama ambaye alikomboa buchari. Halo? Alikuwa amekomboa buchari hapa na alikuwa anapika mikate na keki. Lakini kijana yake mmoja alikuwa anakuja hapa anarukaruka hapa kijana. Mliona huyu kijana alikuwa anarukaruka hapa? Huyu kijana ni 14 years. You cannot imagine. He's a 14 years boy. Na wale ambao wamezaliwa kutoka tumbo la huyo mama wote wanatoka wakiwa na uwete. Halo? Wanatoka wakiwa na uwete. Ni kamsichana kamoja tu. Mnakajua. Jina lako ndiko kalikuwa kanapika keki hapa. Halo? Lakini hiyo inawafuata. Inawafuata. They need to break the alabaster jar. They need to break the alabaster jar. Na sasa sikiza. Mwenyezi Mungu aliwaleta katika hii kitabu kwa maana. Alright? Tunahubiri hapa na tunasifu. Halo? Tunasifu. Lakini nasema gosh. Halo? Mnaona wale hamukwenda shule? Wasichana walikuwa wanasema gosh. Halo? Halo? Tukiwa kijana tunasema hey, nakupenda, anasema gosh. Anasema gosh. Naye pia tukihubiri anasema gosh. I wish she knew that she need to break the alabaster jar. Na siku ya leo I don't know your problem. Na usiniambie. Halo? Ninajua kuna mashida mbalimbali. Na hiyo mashida mbalimbali tunayajua because there is either a black sheep, na huyo black sheep mnamjua. Something happens and Satan claims and have a legal right. Shetani anakuwa na legal right, na mtoto akizaliwa huyo anakamata kwa sababu Satan has a legal right. Katika kitabu cha Jeremiah. Halo? Kitabu cha Jeremiah. Biblia inasema, Jeremiah 30 inasema, you have a legal right that Satan anakamata at the tablet of your heart. Tuko pamoja? Kuna kitu kimeandikwa katika ubao wa roho yako. Na hata uende wapi, hata uende wapi, there is a roadblock. Kwa sababu unapotembea, unapotembea, unapofika pahali, hiyo roadblock inakuvuta. Hiyo ndiyo laana ambayo inavuta watu. Inavuta mpaka Wakristo, inavuta mpaka mabishop, inavuta mpaka maaposto, inavuta mpaka wale mapasta kwa sababu ya kutofahamu. Tuko pamoja. And today is the day. Today is the This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Tuseme, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Is this the day for you that the Lord has made? The day to break the yoke of the enemy? The day to destroy the yoke, the chains of evil on your neck? If you believe it, say amen. If you believe it, clap for the Lord. Because this is the day. Wakati nilipokuwa katika maombi, we have what we call territorial powers. Say territorial powers. Katika kitabu cha Ephesians chapter 6 inasema we are not fighting against the human being. Hatupigani na binadamu, tunapigana na nguvu za giza.
Na kila pahali kuna nguvu za giza. Kila pahali kuna nguvu za giza. Na kama uko katika kikao cha Uthiru, lazima ujue nguvu za giza ambazo zinatembea katika eneo la Uthiru ni gani. Na usipojua zitakusumbua. Halo? Usipojua zitakuteketeza. Halo? Mapepo yalisema, Peter we know, Paul we know, Jesus we know, but whom are you? Halo? Na hawa walikuwa watoto wa mhubiri. Walikuwa watoto wa mhubiri, wakasema acha tufanye vile baba anafanya. Lakini walinyaraswa. Are we together? The anointing that we are going to anoint will break the yoke of the territorial powers. Wakati nilikuwa naangalia katika hekalu ya Mwenyezi Mungu, this watoto wale wanaingia waingie kwa polepole, na ushers mfanye kazi yenu. Ushers mfanye kazi yenu, muwakaishe chini vizuri ili tuwe pamoja. Sasa sikiza, kuna makanisa yamefungwa. Tuko pamoja. Kuna makanisa yamefungwa na gate inasimama. Gate kuna askari wanatumwa wanasimama. Na wanasimama na hakuna mtu ambaye anaweza kuingia. Na wacha nikupe mfano. Kuna pahali nilitumwa na huyo mhubiri akasema, nataka ukuje tuombe pamoja. Lakini nilipofika pale gate, nikaona gate ni kubwa na gate ni maridadi. Lakini kuna sauti ambayo ilikuja. Mnakumbuka punda alizungumza? Mnakumbuka punda alizungumza? Alitaka kuua nani? Punda alitaka kuua nani kama mnakumbuka? Balaam. Bwana mtoto anyamazishwe kidogo. Sasa wakati niliingia kufika tu gate, macho ya kiroho ikafunguka. Macho ikafunguka. Nikaona askari, demonic soldiers. Upande huu kuna askari na upande huu kuna askari. Na hiyo plot yake ambao amezingira na mawe, kanisa amezingira na mawe, nikaona ni waya, barbed wire, sio mawe tena. Alafu mapepo ikazungumza ikasema, hapa hakuingiwi mhubiri. Hapa saizi yako hawaingii hapa. Hawaingii. Nikasema kwa nini? Wakasema this hapa ni sisi tunatawala. This is our territorial area. This is our territorial area na hakuingii. Na mimi kwa sababu nilikuwa na anointing, nikachukua anointing. Pale kando kulikuwa na sengenge, nikapenya sengenge nikaingia. Nilipoingia sasa, nikaanza sasa kuwatupia makombora ya moto. Sasa sikiza, even this place tunapoimiminia mafuta, there is something we are claiming in the spiritual realm. Kuna vitu ambavyo tuta announce in the spiritual realm na Mungu atafanya mambo makubwa. Hello, tuko pamoja. Besides mambo yako ya kibinadamu, even in the spiritual realm, the powers of evil, territorial powers will know. Hello? Watajua kuna kitu kimetendeka katika CRM. Leo niliamka usiku wa manane, na kwa sababu haya mafuta nilikuwa nataka kuyaombea, nikawekelea mafuta katika madhabahu na nikawekelea Tule tuchupa ambao wale wanataka watabeba mafuta nao. And I'm telling you, it was not easy. There was fight. Mara tu nikasikia demons zimekuja. No, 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 no. All right? Nilikuwa pale kwa madhabahu. Nikapiga madhabahu, nikapiga magoti, nikamwambia, Father, uliniambia this is the day of anointing. Overrule them. Ukienda kotini unakuta wale wanasema overrule. You are overruled. Amen. Umesema objection, overruled. Amen. Even today, whatever you have, hata kama shetani anadai, it will be overruled. It will be overruled. Amen. Na wakati tulikuwa mapasta sasa wakaja asubuhi. Hapa mapasta wanakujaga mapema sana maombi. Wakaja kama Reverend alikuja saa 11. Wakanikuta hapo na tukiombea mafuta ikaonekana inang'aa. They have been overruled. Glory to God. Even now, whatever we are going to do, it is because demonic powers have been overruled. Maisha yako kile ambacho walikuwa wamekamata na wakasema huyu ni wetu, it has been overruled. Sema overruled. Pigia Bwana makofi. I want you to stand. I want you to stand pahali ulipo. Nakupa dakika moja uanze kufikiria, uingie katika nyumba yako, uingie katika maisha yako. If I were you, I would not go out because this is a crucial time. Naomba Asha sasa tusikubali sasa watu watoke kwa sababu this is a special time. Now, this is a special time that we want to do something. Tunataka you focus. You focus kutoka nyuma. You focus kutoka nyuma. Nini ambacho kimekuwa kikwazo mbele zangu? Huwezi shindwa kwa sababu unajua kikwazo. Nikiuliza Dennis kikwazo, atanijibu. Ni hizi nguvu za giza zinaniangusha. Alright? Na unaangalia zimeanza kukuangusha nini? Hello? There are things that are going to be broken by the yoke of the anointing oil. Ukifikiria hiyo ndio Mwenyezi Mungu unasema, I want to bring everything that has been a yoke of the enemy before you. Amen. And say, useme nyuma yangu, Father, Baba yangu, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Kuna vitu vimetufuata, magonjwa, umaskini, economy, mambo maovu,